Ni wakati mahususi kabisa mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana katika Dunia Duara siku hii ya leo. Utakuwa nami Rajabu Msangi, lakini siko peke yangu, nipo na mwenzangu Shakira Rashid.
Shukran sana Rajabu Msangi. Na mtazamaji, haya ni miongoni mwa yale tuliyokuandalia kwa siku ya leo.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa hasa ile shule kuu ya ualimu ya elimu ambayo inashirikiana na shirika la kimataifa la kutoka Ujerumani DVV International, ambao kwa pamoja tuseme kama vile wanazindua upya. Maanake elimu ya watu wazima ilikuwa maarufu sana miaka ya 60 mpaka 70 na mwanzoni mwa 80.
Pima afya sijauweka mimi. Mimi ni kwa ajili ya kusimamia ili jukumu limetoka katika ngazi ya kata, ngazi ya manispaa, mwenye mamlaka haya, kwa sababu huwezi kuwa unafanya biashara alafu afya yako haijapimwa.
Tukianza na habari za kitaifa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na Shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani wameanzisha mradi wa mfumo wa elimu ya watu wazima nchini Tanzania. Huyu hapo mwanahabari wetu Alfred Kavishe anatujuza zaidi.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na Shirikisho la Jamhuri ya Ujerumani leo hii wamezindua mfumo wa elimu ya watu wazima nchini Tanzania, ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo amesema kiwango cha watu wazima wanaojua kusoma na kuandika kimeshuka, hivyo mradi huu unalenga kupandisha tena idadi hiyo.
Kati ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa hasa ile shule kuu ya ualimu ya elimu ambayo inashirikiana na shirika la kimataifa la kutoka Ujerumani DVV International, ambao kwa pamoja tuseme kama vile wanazindua upya. Maanake elimu ya watu wazima ilikuwa maarufu sana miaka ya 60 mpaka 70 na mwanzoni mwa 80. Lakini kwa miaka hivi karibuni elimu ya watu wazima imekuwa inateremka swala hilo. Sasa hawa wanalizindua upya, wanalianzisha kwa lengo pana la kuhakikisha kwamba Watanzania wote watu wazima wanakuwa na stadi za kusoma na kuandika. Na hii ni kwa maendeleo yao binafsi, maendeleo ya familia zao na jamii kwa ujumla na taifa kwa ujumla. Katika miaka hivi ya karibuni tumeona kwamba kiwango cha ufahamu wa kusoma na kuandika kwa watu wazima kimeshuka. Tulifikia sehemu nzuri sana miaka ya 80, tulifikia 90% ya watu wazima wote walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Lakini sasa hivi imeshuka kidogo mpaka imefikia 88%. Sasa lengo la hii ni kurudisha hiyo hali na kufikia labda hata 100% ya Watanzania watu wazima wao wanajua kusoma na kuandika.
Aidha, katibu huyo amesisitiza kuwa mradi huo upo kwenye mipango ya serikali katika ilani ya mwaka 2020 hadi mwaka 2025.
Kwa Watanzania wote bila kujali umri. Kwa hiyo hata watu wazima ambao hawakupata nafasi za kusoma wakati wako watoto. Na hiyo ni kitu ambacho kipo, sio siri. Kuna watu wazima ambao hawakupata fursa kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo hii sasa itawagusa wao na kuwapa elimu. Na hiyo ndio inaonekana katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2022-2025. Kwa hiyo tuko pamoja kiserikali, kichama na kwa ujumla na vyuo vyetu vikuu.
Kwa upande wake, balozi wa Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani Mheshimiwa Regina Hess ametanabaisha malengo ya mradi huo na manufaa yake kwa jamii ya Tanzania.
We launched a program to improve coordination for adult education. Adult education, what is that?
Tumezindua hili kwa lengo la kuinua na kuwezesha elimu ya watu wazima.
It's parents back to school.
Elimu ya watu wazima ni wazazi kurudi shuleni, kwa sababu wazazi wengi Tanzania wanakosa maarifa.
Wazazi kurudi shuleni. Because many adults in Tanzania lack skills.
Hii sio Tanzania tu, bali hata kwenye nchi nyingine.
Some cannot read and write.
Kwa hiyo tuna elimu ya watu wazima ambayo ni rahisi.
Some maybe have issues understanding other things.
Ni vyema mkaelewa ni nini kinaendelea na mkaweza kuishi maisha mazuri, mkawasaidia watoto wenu shuleni.
This is not only in Tanzania, but this happens in my country as well. So we have strong adult education, which is affordable, where you can go as an adult and learn what you don't know, so that you understand what's going around you.
Ni muhimu sana kwa wazazi, hasa wenye familia, wakawa na ujuzi wa msingi wa kusoma na kuandika. Kusoma ni muhimu katika maisha yako. Kusoma ni muhimu katika maisha yako yote.
If you can read and write, you can make your own living better.
Kutasaidia kuishi maisha mazuri.
You can support your children. When they have struggles at school, you can help explain. So it's very important that adults, and especially if you have a family, that you get these basic skills, learn to read and write.
Naye Profesa Eustela Bhalalusesa, mwalimu katika Shule Kuu ya Elimu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye ni mtafiti mkuu katika mradi huu, amesema lengo la ushirikiano huu ni kutaka kuimarisha zaidi mfumo wa elimu hiyo.
Kaona sasa ni wakati mwafaka waje na kwetu. Kwa huku wanachokuja kukifanya specifically sio kwamba wanakuja kuanzia kitu kipya, kwa sababu elimu ya watu wazima hapa ipo na kama ni miundombinu ipo tayari. Wanachokuja ni kuja kuimarisha na pale ambapo pengine pameteremka kidogo kupainua. Kwa hiyo tunaona kwamba ni nafasi nzuri sana Ya kuweza kuona kwamba sasa elimu ya watu wazima inaimarika. Na elimu ya watu wazima ni pana, pana sana. Kuna wale ambao hawakupata bahati ya kwenda shule, lakini kuna wale waliokwenda shule wakaishia njiani wanajiendeleza, lakini vile vile kuna wale watu wazima wengine wanasoma wapate diploma, wapate degree. Lakini kwa mradi huu hapa unawaangalia zaidi wananchi walio wengi kwenye jamii huko, ili iweze kuwapa elimu ambayo itawasaidia kutatua matatizo yao mbalimbali na kuendeleza maisha yao.
Frank Henz ni mwakilishi wa Ujerumani makao makuu Afrika Mashariki, anasema ni furaha kwao kukubaliwa kufanya ushirikiano huu na Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia nchini Tanzania.
We are very happy that we can work hand in hand with the Ministry of Education, Science and Technology, and that we can help them to actually implement programs what they have and already in place for adults, that we strengthen these programs to really reach out to adults who are.
Tuna furaha kushirikiana bega kwa bega na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ya Tanzania. Tunaweza kutekeleza lengo la elimu hii ya watu wazima.
Mradi huo unatarajiwa kufanyika kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza ni ya mwaka 2020 hadi mwaka 2022, huku ukitarajiwa kugharimu euro milioni 1 na utaanza na mikoa miwili katika ufanyikaji wake. Toka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni Alfred Kavishe, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Alfred Kavishe kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, moja kwa moja tuelekee visiwani Zanzibar. Wananchi wa shehia ya Chunga na Mombasa wameiomba serikali ya wilaya kulipatia ufumbuzi tatizo la kujaa maji kwenye nyumba pindi mvua zinaponyesha na kusababisha hofu kwa wananchi.
Wamesema hayo wakati wa mkutano na kikao kilichofanywa mbele ya mkuu wa wilaya ya Magharibi B Hamida Musa Hamisi chenye lengo la kutatua kero za wananchi.
Niwatoe wasiwasi kwamba Mheshimiwa Rais sasa hivi tuna access naye ya moja kwa moja. Linalotukwaza sisi kama wasaidizi wake, tuna nafasi ya kumwambia na anatuongoza namna gani ya kwenda nayo. Kwa hiyo hata hili tutakaa tulizungumze, na hili nalizungumza na wale waliozungumza kuhusu barabara Mambo Sasa na ile miundombinu ya maji. Hili nalo limejadiliwa kwa sababu hata kwa upande wa pili kuna miradi ya ZUSPU, sote tumesikia kilichotokea, kuna kasoro za kiutendaji. Na pale nilikuwa namuuliza katibu, kuna maelezo hapa amenipa, lakini naomba lile nalo, hicho kikosi tutakachokuja kukiunda basi tutayafanyia kazi kwa karibu, tuone kimekuwa nini, lakini ni kweli nakubali pale pana tatizo.
Shukrani sana Akri Mkumbata kwa taarifa hiyo. Na uongozi wa soko la Mwananyamala umetolea ufafanuzi kuhusu changamoto zinazowakumba wafanyabiashara katika soko hilo, huku akiweka wazi mikakati yake kwa mwaka wa 2021. Tuungane naye Rehema Mohamed kwa taarifa zaidi.
Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tupo katika soko la Mwananyamala na tunajaribu kuangazia kero mbalimbali zinazowakumba wafanyabiashara wa soko hili.
Naitwa Ibra Rashid Kiba. Changamoto tunazopitia katika soko hili ni nyingi, lakini changamoto ambayo imekuwa ni imetutisha na kutukera zaidi ni baadhi ya taasisi iliyoweza kujitokeza kwa kipindi kifupi ikaweza kutufanyia jambo kama utapeli, kwa sababu ilitutangazia kwamba tunaweza tukapima afya, lakini matokeo yake baada ya kwenda kwenye zile ofisi zao walizotuambia twende tukapime afya, hatukuweza kupima afya, wakatutoza kiasi cha shilingi 5,000 bila kupima afya, wakatupa risiti, na kuna wengine wameweza kutozwa mpaka faini kabisa kwenye jambo hilo, ambao walikuja kupewa taarifa hawakwenda kwenye kipindi, walitozwa kiasi cha nafikiri kwenye 40,000 30,000 kama faini. Sasa baadhi ya wafanyabiashara wengine walipinga jambo hilo, nikiwepo mimi mmoja wapo nilipinga jambo hilo, na mimi sijatozwa hiyo hela 5,000, na ndio maana tukaamua kutafuta waandishi wa habari ili waje watusaidie.
Unaongea na Kondo Miraji kutoka soko la Mwananyamala Mapinduzi. Mimi ni mfanyabiashara wa kuku wa nyama hapa sokoni Mapinduzi.
Ni changamoto gani ambazo mnazipitia kama mfanyabiashara wa soko hili?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza, sisi hapa tuna mikutano ya wafanyabiashara, tunawekeza kero zetu kwa viongozi. Pili, mambo ya maushuru yamekuwa kidogo yanatusumbua kibiashara, mifumo ya biashara imekuwa migumu, ushuru umekuwa ni mwingi sana. Kuna ushuru karibia aina 4 hivi ambao sisi tunawajibika tulipe. Lakini sasa kulingana na mazingira ya biashara sasa hivi yamekuwa magumu kidogo, tunakuwa na mtihani kulingana na mfumo wa maisha sasa hivi ulivyo.
Mlimani TV pia imekutana na mwenyekiti wa soko la Mwananyamala Mbaraka Saidi Salum kwa lengo la kutolea ufafanuzi changamoto ambazo wafanyabiashara wa soko hili wanakumbana nazo.
Utaratibu wa kupima afya sijauweka mimi. Mimi ni kwa ajili ya kusimamia ili jukumu limetoka katika ngazi ya kata, ngazi ya manispaa ndio wenye mamlaka haya, kwa sababu huwezi kuwa unafanya biashara alafu afya yako haijapimwa. Kwa lazima afya ipimwe, lakini hauwezi kupimwa bure. Kuna gharama shilingi 5,000 ambayo haingii katika mfuko wangu mimi. Hii inaingia katika mfuko wa halmashauri, kwenye mfuko wa mkurugenzi, ambayo ni fedha ndio inapokwenda na wao waweze kupima afya zao. Na maana ukigundulika una tatizo, basi ndio njia rahisi ya kuanza kupewa matibabu. Uko salama ili uweze kuwahudumia watu kwenye njia rahisi.
Wafanyabiashara ambao nimekutana nao wanadai kuwa wakishatozwa hiyo shilingi 5,000 wanapewa risiti, lakini baada ya hapo hakuna chochote ambacho kinaendelea. Kuna ukweli ndani yake?
Japokuwa mimi si mzungumzaji wa manispaa au katika kata, lakini wanapokuja na mimi najaribu kuwauliza namna ya utaratibu. Ukishapewa risiti yako, na maana umelipa shilingi 5,000, unatakiwa wewe kwenda ni moja kwa moja hospitali ya serikali, na sisi tumepakana hospitali ya Mwananyamala, uende ukapimwe afya yako kupitia risiti yako. Kwa hiyo ni wao sasa, lakini pia lina muda. Na maana ukishapewa risiti unatakiwa ukapime. Usipopimwa baada ya muda, ukipita operation hujapima, na maana hilo ni tatizo lingine, unaanza kutia mashaka. Hakuna sehemu yoyote inayoendeshwa bila kodi. Lazima tozo ziwepo ili waweze kupewa huduma. Humu ndani kuna huduma ya choo, kuna huduma ya takataka, sawa bwana. Lakini pia kuna huduma halmashauri, lazima kuna pato lazima lipelekwe halmashauri. Sasa hiyo pesa sio nitoe mimi mfukoni, ni ile michango ambayo midogo midogo. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais amerahisisha vitu vingi sana, kwa sababu tumeangalia katika rika la tofauti tofauti. Mfanya biashara nyanya atalipa shilingi 100, shilingi 200 ili maisha yaweze kwenda, kwa sababu sisi kazi yetu ni kuisaidia jamii au kuihudumia jamii.
Lakini pia mwenyekiti huyo ameelezea mpango mkakati wa maendeleo ya soko kwa mwaka 2021 ni kurekebisha barabara, kuboresha vyoo na kuongeza godown la kuhifadhia nafaka.
Kikubwa tuna mikakati mingi ya kimaendeleo, hususan tuna barabara ambayo tumeipasua ndani ya soko ambayo mara kwanza ilikuwa haipo, ni upande wetu wa kulia. Ambayo barabara hii imepanua ili wateja waweze kufika na magari na sisi tuweze kupata huduma kwa urahisi na wao waweze kupata huduma kwa urahisi. Pia tuna mradi mkubwa wa choo ambacho tunategemea, tuna choo cha matundu karibu 14 ambao kwa zamani kwa choo chetu cha soko kina matundu karibu 6, lakini kwa sasa choo chetu kina matundu 14. Lakini pia tumeboresha godown letu. Zamani kulikuwa na godown dogo ambalo mizigo ilikuwa ikiingia kwa muda mchache tu inajaa, lakini sasa hivi takriban gunia 3400 zinaweza zikaingia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo, lakini pia tumeweza kusogeza njia ndani ya soko ili waweza wateja kupita vizuri kwa urahisi na kuboresha mazingira yetu yabaki kuwa salama na wateja wetu waweze kupita kwa urahisi.
Kutoka soko la Mwananyamala jijini Dar es Salaam, mimi ni Rehema Mohamed, Mlimani TV, elimu kwanza.
Wahenga wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni, nasi tumefika tamati ya Dunia Duara siku hii ya leo. Ulikuwa nami Rajabu Msangi kwa niaba ya wote.
Nami jina langu ni Shakira Rashid, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mlimani TV.